Choice, naambie Choice Media, media kubwa, naambie mdogo wangu Mu.
Ehe. Hatimaye nyie ndio mmekuwa nzi baada ya kuwa nyuki.
Da, ndugu yangu, mpira una matokeo mengi sana. Mpira umegawanyika pande mbili, pande tatu: kufungwa, kusare na kushinda.
Hiyo.
Na usipokubali matokeo unapoteza ubora kuwa shabiki mzuri, unapoteza dira kuwa wewe shabiki. Shabiki mzuri, shabiki wa mpira lazima ukubali matokeo.
Leo hiyo.
Na lazima tukubali mpira ni mchezo wa makosa, na ili uadhibiwe lazima ufanye makosa. Kuna baadhi ya makosa tumefanya na tukaadhibiwa. Hauwezi kuacha kusifia ubora wa Azam waliotumia makosa yetu sisi na kufanya kutulazimisha kutoka sare. Timu kubwa kama Simba, mashabiki wa timu kubwa kama Simba, asilimia kubwa tunaenda uwanjani na kwa ajili ya matokeo tu ya kupata ushindi peke yake. Na ndio maana ikitokea chochote lazima washabiki wahuzunike na lazima mashabiki warudi mikono nyuma.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo dakika 90 za jana hivi mlifeli wapi pale kwani? Maana tumeona fursa nyingi mlikuwa mnapata pata kidogo. Hata kama pia alikuwa vizuri.
Unajua watu wengi, mimi kuna kitu kikubwa mmu napenda sana kukiongea katika engo yangu. Ujue mu kama hujui, mimi kutoa mambo ya ushabiki pia mimi ni kocha, pia nina leseni ya ukocha.
Ehe. Sasa tunataka utupe vitu vya kikochi sasa hivi.
Nina uwezo mkubwa sana wa kuchambua mchezo, wa kuchambua timu kuliko hata wachambuzi wenu. Hiki kitu wachambuzi wengi hawakijui, na hata kama nikikiongea wengi wanakipinga, lakini na ndio ukweli na mara nyingi kinajidhihirisha. Unajua ukiangalia Simba na Yanga misimu mingi tunacheza uwanja wetu wa nyumbani ni uwanja wa Taifa.
Ndio.
Uwanja wa Taifa ni uwanja mkubwa sana. Na toka tuanze kucheza uwanja wa Taifa kuwa uwanja wa nyumbani, Simba na Yanga zimekuwa na mabadiliko makubwa ya kimpira, hususan katika ligi za klabu bingwa na shirikisho, kwa sababu uwanja tunaocheza vipimo vyake vinafanana na viwanja halisia, viwanja vikubwa vya duniani.
Ndio. Ndio.
Tunapocheza game nyingi uwanja wa Taifa, Simba na Yanga inazidi kujengeka katika masuala katika performance ya uwanjani. Performance ya mchezaji inajengwa na pumzi. Pumzi inapatikana katika mikimbio mirefu. Kwa hiyo uwanja wa Taifa wachezaji wanakuwa wanakimbia mara nyingi mikimbio mirefu, na ndio maana timu inakuwa inajengeka katika performance. Ukiangalia Simba na Yanga sasa hivi zinacheza uwanja wa KMC. Uwanja wa KMC ni uwanja mdogo sana. Uwanja mdogo unakuja kuwadumaza wachezaji, wanapata zofu ya pumzi. Na ndio maana ukiangalia Simba na Yanga kienda kucheza katika viwanja vikubwa wanakuwa na uhaba wa pumzi. Simba na Yanga tukienda kucheza viwanja vikubwa, unaona hata kama Simba inashinda, inashinda kwa matokeo ya bahati bahati. Yanga kienda kucheza katika kiwanja kikubwa, hata kama Yanga inashinda, inashinda katika matokeo ya kibahati bahati. Tafsiri sahihi, uwanja KMC sio uwanja rafiki kwa hizi timu kubwa Simba na Yanga.
Unaukana uwanja wenu.
Sikusema na ukana, huo ni ukweli usiopingika. Ndio maana nimesema watu wengi hawajui mpira, watu wengi hawajui uchambuzi, wanashindwa kufuatilia mpira.
Ndio.
Leo nimeamua kusimama katika hengo ya ukocha, nimeacha kusimama hengo ya ushabiki.
Wewe ndio ukocha. Ndio.
Simba na Yanga tunafeli, uwanja tunaotumia wa nyumbani ni mdogo.
Simba na Yanga.
Uwanja KMC pitch yake ni ndogo. Inapotokea Simba na Yanga tunapoenda kucheza uwanja mkubwa kama wa Taifa, Simba na Yanga zina struggle kupata matokeo. Wachezaji wanakata moto, wachezaji pumzi zinakata, na ndio inawezekana ndio ikawa sababu kubwa hata Young Africans kushindwa kuendelea kupita klabu bingwa. Inawezekana hiyo sababu watu wanashindwa kuijua, na sababu kubwa Yanga walishindwa kupita klabu bingwa kwa sababu uwanja wetu wa nyumbani ni uwanja wa KMC, ni uwanja mdogo, wachezaji wanakata pumzi. Naweza nikakupa mfano rahisi bu. Hata wewe binafsi mu, wewe ni tufanye unakuwa unafanya mazoezi kila siku, unafanya mazoezi asubuhi, wewe hapo
Mimi hapo.
wewe unakimbia urefu mdogo, ndo mazoezi yako asilimia kubwa mara kwa mara.
Ndio.
Yaani unakimbia katika sehemu ndogo kila siku. Ikitokea siku unaenda kufanya mazoezi katika eneo kubwa, lazima ukate pumzi.
Ndio nakupata.
Narudia,
Rudia, hebu rudia tena.
iweke akilini wewe mwenyewe, hata wewe mtazamaji muandika comment kama unanipinga mimi.
Naiweka. Na watakupa zamana.
Hey, kama mnataka mtukane hoja yangu mimi, mnataka muikosoe. Kabla hujaikosoa, jichukulie kipimo kwanza wewe.
Ndio.
Jichukulie kipimo wewe mwenyewe. Ukiamka asubuhi kama unafanya mazoezi katika eneo dogo mara kwa mara, yaani eneo lako wewe la kufanyia mazoezi ni eneo dogo, hapa na pale, hapa na pale. Siku tokee ukafanye mazoezi ukimbie katika eneo kubwa, labda liwanja likubwa, lazima ukate pumzi. Na ndio kitu kinachowakuta Simba na Yanga.
Ndio.
Ukweli usiofichika, wachezaji jana walikata pumzi.
Kwa sababu ya
Jana Simba kiungo kilikufa katikati.
kumbe
Jana ukiangalia Simba kuna muda walicheza katika low quality
kiwango chao.
kwa sababu pumzi walikata. Kocha alishindwa kulitambua hilo mapema na kufanya sabu katikati pale kwenye kiungo ambacho kilikuwa muda mrefu. Kocha alishindwa kufanya substitute mapema.
Ndio.
Angemfanya sabu pale hata Ngoma au Kagoma katikati, amuingize Debola mapema. Huku pembeni angefanya sabu Kibu Dennis, angemuingiza mtu hapa pembeni, angemuingiza hata Chasambi kwa sababu angeingia na pumzi mpya.
Ndio.
Game ilikuwa dakika tushaimaliza mechi. Dakika ngapi ile? Ukiangalia dakika karibia 80 na 87 88. Azam anakuja anasawazisha goli kirahisi kiasi kile. Hauwezi kumlaumu kocha. Hauwezi kulaumu uongozi. Hauwezi kulaumu TFF. Hauwezi kumlaumu Karia. Hauwezi kumlaumu mchezaji.
Unalaumu nini?
Swala linakuja, mpira ni mchezo wa makosa.
Umezunguka sana, lakini kuna kauli moja uliongea kuhusiana na uwanja. Kwa hiyo nataka kusema uwanja wa KMC umesababisha yenyewe kutopata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa
Sio umesababisha. Uwanja KMC unadumaza viwango vya wachezaji wa Simba na Yanga.
leo hiyo.
Mimi sikuanza kuongea leo hilo swala. Ubaya sisi Tanzania hatupendi mpira, tunapenda ushabiki na uchawa.
Ndio.
Tanzania ukiongea ukweli unaonekana wewe mnafiki.
Kweli?
Watu machawa kwenye nchi hii. Ila kama unaamua kuongea mpira, hili swala sio swala la kuficha. Uwanja KMC unadumaza viwango vya wachezaji wa Simba na Yanga, na ndio maana tukienda kwenye pitch kubwa wachezaji wanakata pumzi. Wewe angalia game za Yanga alizocheza kwa Mkapa, zifuatilie.
Kumbe.
Yanga game alizocheza kwa Mkapa zote zifuatilie, zianalyze mechi alizocheza Yanga pale kwa Mkapa.
Ndio.
Game zote alizocheza Yanga katika viwanja vikubwa zifuatilie. Game zote alizocheza Simba katika viwanja vikubwa zote zifuatilie.
Tilie.
Ukiona Yanga kashinda katika kiwanja kikubwa, kashinda tia maji tia maji, shehe wangu.
Kumbe.
Ukiona Simba kashinda katika viwanja vikubwa sasa hivi kwa msimu huu, kashinda tia maji tia maji, ndugu yangu.
Ndio.
Kwa sababu tunadanganywa na KMC.
KMC na ranga.
KMC natudanganya tuna wachezaji quality. KMC natudanganya wachezaji wana pumzi, wana passion.
Kwa sababu kupiga gusa chesha.
Imefika, imepigwa ndefu, mpira ushafika kwenye goli tayari. Dibo Fernandez anaingia, unaamua tayari. Haya, angalia Yanga alienda kule JKT. Yule mchezaji wao anaokimbia anaitwa nani yule, sijui yule anaokimbia kimbia kama Boka.
Boka.
Alikimbia afiki mwisho akaamua tu alimwage mimaji hivyo hivyo katikati.
Mwisho wa siku.
Kule JKT kule.
Mwisho wa siku nyau nyau.
Ulimi huu Yanga, umeona ulimi huu anacheza kule. Yanga alicheza hapa na Ibenge hapa, uliona mechi Yanga na Ibenge?
Kumbuka.
Ulimi huu. Yanga alicheza mechi nyingine ya klabu bingwa. Ulimi huu. Simba tunacheza na Waarabu, tunakuja kupata goli la jioni mpaka tunakuja kuvunja viti, watu wanaanza kuvunja viti. Ulimi huu, tafsiri sahihi, uwanja wa KMC unadumaza wachezaji. Na tusipoangalia msimu ujao Simba na Yanga tutofika kokote michuano ya Kafu. Hii listi tiekeni. Tuking'ang'ania uwanja wa KMC msimu ujao hatutofika kokote. Klabu bingwa Kafu tutazidi kudanganyana pale KMC. Uwanja mdogo sio uwanja rafiki wa Simba na Yanga pale.
Pale.
Kuna kitu nataka unielewe.
Sio nakuelewa sana kusikiliza imadi niendelee kupata
Sikiliza wewe unielewe na Watanzania pia waelewe hiki kitu.
wanakusikiliza.
Misimu minne nyuma iliyopita Simba na Yanga tulikuwa na viwango vikubwa.
Kubwa mpaka sasa.
Hata Kafu tukienda tunashindana. Simba anaenda robo finali kwa uhakika, Yanga anaenda robo finali kwa uhakika.
Leo hii tunacheza kiwanja kidogo, Simba na Yanga tuna tofauti na timu ndogo, kwa sababu ushindani wetu unafanana.
Ushindani wenu unafanana.
Ushindani unafanana kwa sababu wao wanacheza viwanja vidogo na sisi tunacheza viwanja vidogo. Kuna muda lazima tukubali ukweli.
Kweli.
Turudi kiushabiki sasa.
Jana ngoja.
Turudi kwenye dimba langu.
Dimba lako.
Dimba langu sasa, kwenye jezi yangu. Nishaongea mpira ukocha. Kwenye jezi yangu turudi.
Una furaha kubakia pale chini bado?
Nisikilize. Sisi tunacheza ligi kuu. Sisi hatuchezi mechi za kirafiki kwenye ligi kuu.